Yaani amini usiamini Don Jose, yaani Amanda kipenzi changu sahii ni mamangu, yaani inamaanisha ni bibi ya babangu. Mamako? Bibi ya babako? Mbona sikuelewi Jay, unamaanisha nini hapa? Utanielewa tu Don Jose ukiamua kutuliza fuvu lako na kunisikiza. Maana pia mimi mwanzoni nilikuwa sielewi tu kama wewe, lakini kadri muda unavyoenda, nikaona hii kitu iko serious bana. Kwa hiyo ndo iko hivi bro. Yaani inamaanisha nini? Amanda aliyekuwa mpenzi wangu mimi way back huko mpaka tukaachana huu mwaka Januari, sasa hii tayari ameingia kwenye penzi jipya kabisa na mzee wangu, I mean babangu kabisa wa damu. Sasa hasa hapo wewe wachukuliaje hiyo? Ha? We je, unanitania ile mtani yako kila siku ama uko serious? Maana unaongea tu rahisi rahisi, yani kimsamsaa. Una uhakika kweli Amanda, mpenzi wako sasa ndo ni mamako ama unanitania tu kama kawaida yetu venye huwa tunafanya? Hakuna utani wa kuwekeana kisu shingoni bro. Elewa hii kitu. I'm very very serious bro. Kwa hiyo kipande wako wewe umechukuliaje bro hii? Eh? Umemwelewaje udemu? Huyu chura unamwonaje? Anapenda sasampa, ana mapenzi ya dhati kweli na mzee wako ama tu ni wale wale tu? Umechukuliaje wewe? Hmm? Umemsomaje yani huyu chura eh? Pia mimi mwenyewe sielewi Don Jose. Yaani ghafla kaingia mjengoni, hmm? Ajimlikisha mjengo, yeye ndo mama mjengo, kila kitu ni yeye. Ah, bro pia mimi mwenyewe sielewi kabisa. Ndio maana nimekuja kwako yani. Mchambue ile chura. Je, ana mapenzi ya kweli? Anataka sasampa ama molo pale kunikomoa mimi ama ni vipi vipi yani? Ndio maana yake niko kwako bro. Tu discuss issue yani Don Jose. Usisukumie mimi tena unaniuliza tena maswali mimi bro. Ah, hiyo itakuwa sio fair kabisa yani. Mtuchanganue wote ile swala bro.
Poleni sana mashabiki zangu kwa mtafaruku. Kulikuwa kuna mtu anajaribu kuinterrupt na live, lakini I'm back. Tuendelee kushare live, tap tap, comment, yeah, kitu kayo. Tukiendelea na comment, huyu nani, Christopher, nasemaje, Christopher Martin ama nani huyu? Ah, kumbe babu wa TikTok una pisi kali kama hiyo, pisi ya kwenda kabisa. Ah, hebu ni DM namba yake, kuna mchongo fulani nataka kumuonyesha mtoto mzuri. Eh? Sikizeni Christopher, shuwaini kweli wewe, nikupatie namba ya bibi yangu? Wewe wa wapi wewe? Baba Senge wewe. Wewe utanifanya mpaka nifungue namba tu se. Shuwaini kabisa, nikupatie namba ya bibi yangu? Wewe vipi wewe? Yaani kuna comment nyingine yani, da, aisee kuvumiliana tu. Lakini kiukweli uweza mwaga matusi sana hapa live yani. Ama hata mkipatana live mtiane mikono, maana da aisee zinaudhi kweli hizi comment yani. Yaani mtu live bila shenge kabisa yani. Anakuomba namba ya mke wako. Eh? Sio kidoshodosho tu wa huhu mtaani, eh? Labda girlfriend. Ah, bibi yako kabisa umemweka nyumbani. Jamaa anakuomba namba tu. Hii si dharau hii. Aisee, hii live kweli ni changamoto yani. Ah, leo tutafanyaje sasa? Na hiyo ndo tumechagua. Anyways, tuendeleeni bwana, maana huu anataka kunikata huu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tayari naona adhana hiyo. Muda wa iftar tayari umefika huu. Acha nikapigie iftar heavy kabisa. Then warudie hawa wenye walikuwa wanaomba namba bibi yangu. Waini hawa. Tutapatana hapo hapo. Hii haijaisha paka iishe hii. Shuwaini nyie.
Kwa kweli hili ni tatizo bro. Hili ni tatizo limeingia nyumbani kwenyu bro, na msipo kwa makini, pole pole mtaanza kusambaratika kabisa bro pale nyumbani. Siwadanganyi kabisa mimi. Hilo nalijua. Nalijua kabisa kwa hilo ni tatizo. Ila sasa ndo manake nimekuja hapa to discuss, eh? Nijue kabisa mimi kama mimi najitoa vipi kwenye huu mhanga. Wewe bado unaniambia sio ni tatizo litawatafuna pole pole. Sasa hapo umesolve nini bro? Eh? Okay Jane, hakuna haja ya kupanic. Ila nikuulize, Kwani Amanda, mke wote nyumbani huko, labda mzee yuko kidogo mbali, anakuonyesha dalili za kuwa bado anakutaka kimapenzi, ama ndo ni buu na buu kuisha mchezo wewe na yeye, yaani game over, hakuna tena mapenzi kati ya wewe na yeye.
Sasa hapa namwambia kweli ama namfiche? Family life, acha tu nimwambie.
Kiukweli Amanda anaonekana kabisa amefunga chapter kati ya mimi na yeye, yaani hanaonyeshi kabisa dalili zozote za kuwa na mapenzi na mimi ama ananitaka bado. Yaani yeye ameswitch kabisa off hiyo switch ya mimi na yeye. Sasa hii yeye na mzee pika pakua. Amenisahau kabisa. Safi sana Jane. Kama nivyo basi hiyo ni nzuri. Kama yeye anaonekana kabisa amefunga chapter, pia wewe funga chapter. Sahauni kabisa kwa msheko kwa pamoja, ili mradi tu mlinde uhusiano kati ya wewe mzee na huyo, yaani kuonekana hakuna kitu kati yenu watatu. Afate tu kuendelea na mzee wako, maana ikienda ikigundulika kwa mlikuwa mna date halafu sasa hivi kuna babako, najua itakuwa haileti picha nzuri kabisa. Mwisho wa siku kutakuwa na hiyo si mambo ya kienyeji hii ya Yesu kuna nini. Kwa hiyo kama vipi, cheza chini, achana kabisa na kufuatafuata yani. Naona hiyo itakuwa poa zaidi. Kama hii kabisa naonyesha yeye tayari hakufuatifati, amekusahau, pia msahau na muendelee kabisa na maisha ya kawaida.
Karibu iftari mwangu kipenzi, kila kitu chenye nataka nimekuandalia: chapati, kaimati, bajia, sambusa, kila kitu, kahawa, tende siko hapo. Kwa hiyo anza na ipi, maliza na ipi, ni hiyo iko juu yako. Karibu sana kipenzi changu.
Shukran mingi za dhati zikuende wewe kipenzi changu, maana jiko ninalo na natamba nalo. Na imagine nisingekuwa mwezi mtukufu, masotojo kama haya, vitu vitamu kama hivi, mimi ningepikwa na nani? Maana je ndo huyo tukia mchana hayuko. Wewe angalau uko hapo umenipikia kila kitu kinataka, iftari nzuri kabisa hii. Basi nikushukuru sana kipenzi changu. Kama vipi nimeshatia udhu, nimeshaswali, nishamaliza kila kitu. Kwa hiyo hapa ni mwenda kujisosomola tu na machakula mazuri mazuri haya. Basi kama vipi, acha nipige chapu nirudi zangu live TikTok mie, maana huko mashabiki wangu wananimisi sana.
Inakuwaje rafiki yangu Kitengo? Long time sana sijakuona. Vipi, unaendeleaje lakini? Unyama tu. Vipi lakini kina Jay, kina Don Jose wanaendeleaje? Maana toka safari mpaka sasa hii hata mmoja wao sijaona. Ni wewe tu ndo unaanza kuona leo hapa mtu yangu. Washikaji wako tu mbona? Sema tu je ndo simuelewi. Maana ile mrembo wake yule Amanda mwenye alikuwa ameachana huo mwezi wa kwanza hapo. Ashangaa sasa hii namuona hapo kwao. Sasa sijui kama ndo jamaa kaamua kuoa ama ni vipi yani. Wei Pablo, usiniambie eti je kaamua kumweka ndani yule mrembo. Huenda ukawa umeninukuu vibaya Beka. Mimi wala sijasema je kaoa. Nimekwambia yule mrembo wake mwenye walikuwa wameachana Januari huu mwezi wa kwanza. Saa hii namuona pale kwao. Sasa sijui mimi kama ndo amemuoa ama yuko pale kivipi. Hiyo ndo statement yenye nimetoa mimi. Hayo mengine wayaongea wewe. Usinitolee macho Jay, kama malaya kaona sasampa. Huo ndio ushauri wangu kwako. Achana na yule chura. Kama vipi kaingia kwa babako sasa hivi. Wewe sio level zake tena. Achana naye. Yeye amekusahau, wewe msahau. Hakuna kubembelezana kwenye hii maisha. Achana naye kabisa bro. Huo ndo wasia wangu kwako. Sina lingine zaidi hapo mimi. Sawa Don Jose. Mimi kiukweli nimekuelewa sana bro hapo na wala sikupingi kabisa. Lakini sasa nitafanyaje? Na najua kabisa yule mrembo mimi nilikuwa namkubali ile kinyama. Sasa ghafla bin vu hadi sasa ati Kahamia kwa mzee wangu. Ah, sina kwaje hiyo? Mbona kinyonge hivyo? Nkamba sana nikomoa lakini hakuna mapenzi pale. Sasa Don Jose nawe huna ushauri mwingine? Kenge kasoromkia wewe. Huwa sio malaya tu. Basi sawa bro. Nitafanya kazi usia wako na ushauri wako. Kwa heri bro.
Mbona tena hivyo mume wangu kipenzi? Yaani kumaliza kula tu na kuondoka, yaani hata upate time na mimi kabisa ya kuongea. Babangu, sana kuwaje hiyo? Mimi nataka wakati na wewe angalau tuongee, tuwajenge. Sasa kama wewe kila masaa ni TikTok TikTok na wewe, kweli tutaendana kweli kwa mwenendo huu? Hivi kati ya mimi na wewe na hiyo TikTok ni kipi cha muhimu hapa?
Wewe usifananishe TikTok live yangu na vifaa ajabu kama wewe. Jiangalie sana wewe.
Kwa hiyo jaribu kumaanisha nini? TikTok live yako ndio muhimu kunishinda mimi?
Nenda ukamuulize bibi yako hilo swali.